Dozen Selection.
Bana, bado Dozen Selection nazidi kukusogezea habari zote kubwa kubwa kutokea viwanja vya Gwambina, na hii ni Bongo Flava, I mean Bongo Legends Festival 2022, na right now niko na CHIKU-K, Chiku Matata. Ni aje dada?
Kama kawa kama dawa,
Kama ka. Kwanza kabisa tukianza organization na hii shughuli unaichukuliaje? Kwa sababu shughuli design imekuwa kubwa sana kama ambavyo tulikuwa tunatarajia.
na tulikuwa tunataka iwe kubwa, yani hayo ndio yalikuwa matarajio yetu. Kama imekuwa kubwa, tunamshukuru Mungu tumefanikiwa.
Okay, labda kabla haujaenda kuperform, sasa hivi tumeachia EP yetu, umeachia EP ile ya Woman, tarehe ambayo ilikuwa ni siku ya wanawake ambayo umededicate kwa mama, lakini watu wengi sana walikuwa na beza the way ya mfumo ambao wewe ulikuwa unautumia kuweza kuuza, yani kuweza kuuza katika WhatsApp na nini. Kwanza ule mfumo umekaje kwa kule kuingizia pesa au design kama ni miusho kwa wasanii kuweza kufanya ule mfumo?
Sikuwa najua kama kuna watu walikuwa wanabeza, kwa sababu beza kitu ambacho unakijua dhumuni lake. Usibeze tu kwa sababu unaweza kubeza. Na sikatazi mtu kubeza kwa sababu ametaka kubeza. Lakini ukweli ni kwamba nauza mimi kama mimi, si kwamba hakuna kwenye digital platforms, iko Mdundo pia iko Audiomack. Nimefanya vile kuuza mimi ili kuwa karibu na mashabiki wangu, kwa sababu nimetoa namba ya simu ambayo mtu atanipigia ataongea na mimi live. Nikuulize, labda msanii gani waga anafanya hivyo?
Wachache sana.
Sasa katika hao wachache mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo yule anayebeza angejua kwanza dhumuni, alafu angeendelea kubeza. Lakini kwa hichi wanachokifanya wao kubeza bila kujua ni upumbavu au ujinga.
Labda tu approve watu ambao walikuwa wanabeza hivyo. Ule mfumo ambao umeutumia kuuza album, I mean EP katika WhatsApp na nini, umelipa au ni mieyusho?
Na si kuuza moja kwa moja. Unapotoa namba ya simu na kusema kwamba nataka kuongea na mashabiki zangu, kitendo cha mtu kutoka Mlimba huko Ifakara, Mbingu, sijui wapi, anakupigia, dada, nimesikia nyimbo zako kali, nimesikia redioni, ile kwangu ni zaidi ya hela. Lakini wapo ambao wamenunua na wapo wanaoendelea kununua, kwa sababu tangu nimeiachia ni kama siku 10 mpaka sasa hivi. Siwezi nikaanza kutoa majibu leo, watu wanazingua au nimeuza sana, bado kabisa.
Okay, sasa kuna kipindi uliweza kustaki kidogo sababu tulimpoteza baba na nini. Why ukaamua uidedicate EP kwa mama na usiwezi kuidedicate chochote kwa baba?
Huwezi kujua kwa sababu sijamaliza. Sijamaliza panapo uhai na pumzi. Kuna kitu nitakifanya kwa ajili ya baba yangu, kwa sababu baba yangu mimi alikuwa ndo shabiki wangu mkubwa wa mziki kuliko mama yangu. Lakini wote ni wazazi wangu. Nimefanya kwa mama, nitakuja nitafanya kwa baba, hata kama hamtoona, lakini moyoni kwangu nitakuwa nimefanya kwa ajili ya baba yangu. Yeah.
Rest in peace. Tuzidi kuiongelea game. Wasanii sasa hivi wamekuwa ni wengi sana, hasa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana. Tunaona kuna wakina Frida, tunaona kuna wakina Rosary na wengine zaidi wanazidi kutuwakilisha katika nomination kubwa kubwa. Unahisi rekodi ambazo wao wanazifanya ni kwamba katika era zenu nyinyi mlishindwa kufika zile level ambazo wao wamefika, au wana vitu extra ambavyo nyinyi mlishindwa kuvifanya?
Siwezi nikasema kuna vitu wamevifanya vya zaidi, ni kwamba teknolojia ndo imekuwa zaidi. Hilo ndo kubwa, teknolojia imekuwa zaidi. Kwa hiyo wao wanakwenda tunasema extra mile. Watakaokuja baada ya Frida, Rosary, nane nao watakwenda zaidi ya hawa. Kwa hiyo kama hapa watu wanavyozungumza, sisi tulikuwa wachonga barabara. Bila shaka unaelewa maana ya kuanza kuchonga barabara afu kuja kuweka kokoto, kuweka lami sio shughuli ndogo. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi sana ma legendary kwa sasa wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kutokupata faida kuhusiana na kazi zao. Tumeona hata CHIDIBEENZ pia naye ameweza kuingia katika mtandao wa kijamii kusema kwamba kwa wote ambao alikuwa anafanya kazi zangu na akapiga hela kupitia kazi zangu pasina kunipa chochote, basi kwa kiroho safi tuweze kunipa chochote. Labda kwako isha kutokea labda umeingia makubaliano na management fulani au kuna watu wakatumia kazi zako pasina kufaidika na chochote?
Hili swali naulizwa sana. Naamini kuna watu watatokea wakatusaidia. Na mimi ni muhanga wa hilo jambo. Kuna watu niliingia nao mkataba Inafika kama miaka 7 sasa hivi. Sijui nini kinaendelea, sijapata mrejesho na hakuna majibu yaliyonyooka. Ni ujanja ujanja tu. Kwa hiyo kama anapatikana mtu wa kutusaidia kisheria itakuwa bomba zaidi, kwa sababu mikataba mimi ninayo yote. Nayo nimeitunza fresh kabisa. Kama atatokea mtu kusaidia atakuwa ametusaidia kweli kweli.
Kumbe hiki ni kilio cha watu wengi. Basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu sana, itaweza kupita nalo hilo hapo. Uhusiano wako na Chidi Benz kwa sasa upo vipi? Labda mnaongea, kuna matumaini yote ya nyie kufanya kolabo au?
Kwa kuongea nisiwe mwongo, hatujawasiliana muda mrefu, lakini kwa hilo swali ulilouliza la pili la kolabo linaweza likatusogeza karibu. Naamini tunaweza kufanya kitu, ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bana, hii ni Dozen Selection. Mimi naitwa B2 Bad Boy Chum, Instagram unapata kama Bad Boy Chum. Nilikuwa na CHIKU-K, tunapiga story nyingi sana. Bado tunazidi kupiga story na watu kadha wa kadha, lakini kwa sasa ni kuacha sasa ukaperform, nadhani ni time yako.
Yeah, asante sana.
Thank you for your time.
Okay.
Okay.